Kundo nimemzidi kidogo. Mimi Mheshimiwa Spika nimeona nijipe wawili, ndio maana unaniona kabisa na kiaraza. Kwa namna ya kipekee nishukuru sana familia yangu, wake zangu wapendwa kabisa. Namuona pale mke wangu mpendwa Kauthar Francis Tarimo, lakini pia Zainab Abdalla Isa. Mimi Mheshimiwa Spika nikiwaona hawa roho yangu baridi. Mheshimiwa Spika, kwa namna ya kipekee nitumie nafasi hii kwa dhati ya moyo kumshukuru sana Katibu Mkuu wa Wizara yetu ya Maji, Injinia Mwajuma, Naibu Katibu Mkuu wetu wa Wizara ya Maji Mama Meena, Mama Mchungaji. Kwa kweli tumefanya coordination nzuri na yale ambayo tumelengwa kuhakikisha kwamba tunakamilisha, nataka niwahakikishie waheshimiwa wabunge. Mmezungumza swala la miradi tulioianza, twende tukaikamilishe. Hicho ndio kipaumbele chetu. Nataka niwaahidi waheshimiwa wabunge, baada ya kupitishia bajeti yetu, tumejipanga vizuri kuhakikisha miradi yote ambayo tumeianza tunakwenda kuikamilisha ili Watanzania waishio mijini na vijijini wanapata huduma ya maji safi na salama. Mheshimiwa Spika, kwa namna ya kipekee kila kwenye mafanikio hapakosi changamoto. Bajeti yetu tulivyoisoma, utekelezaji wake ni asilimia 84, na utekelezaji wa miradi ya maji inategemeana na fedha. Kwa kweli, kwa dhati ya moyo nimpongeze na kumshukuru Mheshimiwa Waziri wa Fedha kaka yangu Mwigulu Nchemba kwa kutupatia fedha wizara yetu ya maji na kuhakikisha hii asilimia 84 inapatikana. Lakini pamoja na hayo, mafanikio ambayo tumeyapata, tuyamezungumzwa hapa madai juu ya wakandarasi. Mheshimiwa Spika, baada ya maelezo haya na maoni ya waheshimiwa wabunge, tumekaa na Mheshimiwa Waziri wa Fedha, ametupa commitment, na hivi ninavyozungumza katibu mkuu wangu wa Wizara ya Maji amenieleza tumepatiwa bilioni 68, naomba nirudie, bilioni 68, twende tukawalipe wakandarasi wetu ili huko katika maeneo ya saiti kwende kuchangamka. Na niwaombe sana wakandarasi, mmewasikia waheshimiwa wabunge namna walivyowapigania, mmewasikia kilio cha waheshimiwa wabunge namna wanavyowatetea. Niwaombe sana, fedha hizi tumezipata na nataka nimwelekeze katibu mkuu wa wizara yetu ya maji, baada ya kuzipata fedha hizi zende zikawalipe kwa wakati, na wahandisi wa maji mikoani na wilayani, msilete visingizio vya aina yoyote. Madamu fedha zinapofika mkoani ama wilayani, wakandarasi wakalipe fedha zao. Manake wakati mwingine fedha zinaweza zikafika vikaanza visingizio. Twende tukafanye tathmini. Inakuwaje tathmini wakati mpaka umerai certificate, mbona ulishafanya uhakiki? Kwa hiyo muondoe visingizio, wakandarasi wakalipe fedha zao. Na niwaombe sana wakandarasi, fedha hizi ambazo mnaenda kupewa, nendeni mkafanye kazi. Tutaendelea kuwa marafiki kwa wale ambao wanaofanya kazi, lakini kwa wale ambao hawatokuwa wafanyaji kazi, tutaendelea kushirikiana kuhakikisha dhamira njema rais wetu kumtoa mwanamama ndoo kichwani inatimilika. Mheshimiwa Spika, pamoja na hayo kuna mambo mbalimbali yamezungumzwa na waheshimiwa wabunge. Jambo moja ambalo nataka nilisisitize kwa waheshimiwa wabunge, rasilimali za maji ni usalama wa taifa. Unapokuwa na maji tosherevu, una uhakika wa chakula. Unapokuwa na rasilimali tosherevu, una uhakika wa nishati ya umeme. Unapokuwa na rasilimali tosherevu, maana yake una usalama wa taifa letu. Niwaombe sana waheshimiwa wabunge, rasilimali za maji tulizokuwa nazo juu ya ardhi na chini za ardhi ni mita za ujazo bilioni 126. Bilioni 105 ni maji yaliyokuwa juu ya ardhi na bilioni 21 mita za ujazo ni maji yaliyokuwa